Na mtazamaji wa Bashasha TV, kama kawaida yetu tupo na wadau, tunaenda kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo, hasa hasa kuhusiana na ligi kuu yetu katika vilabu vyetu vikubwa Simba na Yanga, lakini bila kusahau timu nyingine kama Azam na nyingine nyingi. Na nipo na wadau hapa ambao nimekutana nao, tutakwenda kujadili kuhusiana na mambo mbalimbali katika ligi yetu, sana sana katika timu hizi mbili, Simba na Yanga. Anko, kwanza heshima yako.
Nashukuru sana kwa kunipa heshima hiyo. Asante sana, nashukuru. Ndio, tuko pamoja.
Labda unaitwa nani na wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mi naitwa kwa jina naitwa Sadiki, ni mshabiki wa timu ya Simba Sport Club. Ndio.
Anko hapa, heshima yako.
Nichukue nafasi hii kushukuru kwanza kazi nzuri mnayoifanya. Mimi kwa jina naitwa Juma Joseph, mimi ni mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa Yanga dam dam.
Damu damu.
Kwa kadiria sasa hivi muda gani kwanza umeanza kushabikia Yanga wewe? Umeanza kushabikia Yanga ukiwa na miaka mingapi?
Yanga sio saizi na miaka 50
Miaka 50 unashabikia Yanga.
na bado nashabikia Yanga.
Aisee, mimi nilikuwa hata sijazaliwa hapo.
Haujazaliwa.
Anko hapa Simba, umeanza kushabikia lini?
Mimi bwana kwa sasa hivi na miaka 34. Kwa hiyo tangu nimeanza kushabikia Simba nadhani tangu nikiwa mdogo, tangu nilivyoanza kujitambua. Tangu shule ya msingi niko darasa la kwanza naishabikia Simba mpaka leo hii. Kwa hiyo ni Simba mzawa na Simba kindakindaki. Yaani mimi ni mnyama ubaya ubwela.
Mnyama yupo kwenye damu kabisa.
Yaani ni mnyama yupo kwenye damu kabisa. Yaani ni mnyama ubaya ubwela na pila ubweche.
Aisee.
Yaani pila ubweche, sio pila biriani tena.
Ndio.
Sasa hivi tunapiga pila ubweche.
Tukizungumzia labda kikosi chako kwa unavyokiona sasa hivi na msimu uliopita, kuna utofauti gani?
Ndio. Ndio. Nadhani unajua kikosi chetu msimu uliopita tulikuwa tuko kwenye wakati mgumu sana kulingana na usajili uliofanyika. Usajili uliofanyika ni usajili ulikuwa ni mzuri tu. Hatuwezi tukasema usajili ni mbaya, ila unaonekana kulikuwa kuna tofauti sana, kuna changamoto yani timu ilitafuta wachezaji wanaofanana. Yaani kama namba 9 basi zinafanana. Kama ni mshabiki wa mpira nadhani unaelewa nikisema hivyo.
Ndio.
Yani tulitafuta pati ambazo zinafanana, yani kwamba staili ni moja. Na pia kocha tuliokopo naye na alikuwa na yeye anahamasisha wachezaji waende katika mpira ambao sasa hivi tunamuona kocha wetu huyu mpya, tunaona ndo kama wanataka kufanana na kocha aliyepita. Tofauti ni ndogo tu, lakini mimi nadhani kwamba ni wachezaji wenyewe tu kwamba tulikuwa tunatafuta staili moja, ila wachezaji walikuwa ni wazuri. Yeah.
Umesema hapo kwamba kocha aliyepita na kocha huyu sasa Fadlu Davids walikuwa hawana utofauti, lakini tumeona Simba imemaliza katika nafasi ya tatu.
Ndio.
Kwa hiyo maana kwamba kocha Fadlu Davids pia ataifanya Simba itamaliza katika nafasi ya tatu ile ile, au tutegemee au kitu gani kipi amekiweka?
Yani kitu kingine pia ni kwamba kocha Fadlu Davids ni kwamba ni kocha ambaye amekuja na mfumo unataka kufanana na kocha aliyepita, lakini yeye ni kocha ambaye ameiangalia timu kuanzia walipokuwa pre-season.
Ndio.
Ameiangalia timu akajua kwamba kuna vitu gani vinatakiwa viongezeke, na ndio maana wachezaji aliokuwa anawataka yeye ndiye tajiri wetu Mo Dewji Mohamed anafanya vile ambavyo kocha anavyotaka. Na pia sasa hivi tumempa nafasi kubwa sana kocha ya kumsikiliza, tofauti na mwanzo kwamba tulikuwa tunasikiliza sana maneno kutoka kwa viongozi, na ndio maana tulikuwa tunaiharibu sana klabu. Ila kwa sasa hivi naona klabu yetu, kwa wanaosema klabu ya Simba inajitafuta, nadhani watakuwa wanapotea, kwa sababu ni klabu ishajitafuta, ishajipata kuanzia pre-season, ila kuna baadhi ya engo ambazo zilikuwa zinaonekana bado zinafanya ovyo. Na hata kama ukijaribu kuangalia mechi ya juzi ya Dodoma Jiji na Simba, uliona kuna baadhi bado ya engo haijakaa sawa, ambao pia kocha anatamani sana wachezaji wafike lengo ambao analitaka yeye, lakini wachezaji wanaonekana kwamba hawatimizi lengo la kocha. Na ndio maana kila siku kocha unaona bado kuna sehemu anaitaka, na ndio maana unaona Mpanzu tuko naye na tunatamba naye, na jana tumemtambulisha saa 5 tumemtambulisha Mpanzu na tunatamba naye na tupo naye.
Saa 5 Ndio.
Nadhani kocha amekuja kuongeza vitu katika sehemu ambazo anazitaka yeye za striker. Nadhani sasa hivi Simba itakuwa sio Simba ile ambayo watu wanajua kwamba inajitafuta, na mimi nakwambia tarehe 19 mtani ujiandae, kama sio 4G basi itakuwa 5G.
Aise, mzee unamsikia lakini mtani hapo kwamba tarehe 19 mnakula 4.
Asante. Mimi hayo yote yalishasemwa.
Ehe.
Sehemu walikula 5, kaja kala 1.
Ndio.
Sasa hivi jipange tu.
Kwa sababu
Lakini tunaona ligi imeanza na wote mmecheza mechi. Kwa sasa Yanga ina mechi mbili, japokuwa mechi zote amedraw. Unadhani ni kwa nini wakati tunaiona Yanga ya kimataifa tunaona mechi zote mbili amepata ushindi wa goli moja, si ndio?
Haja draw.
Lakini tunaona katika mechi za kimataifa anatembeza dozi ya goli 6. Ni anafunga goli nyingi, hata katika hii kwenda hatua ya makundi yeye ndo ameongoza pale kwa magoli mengi, lakini huku kwenye ligi kuu shida iko wapi unadhani?
Hoja sio goli moja.
Ndio.
Hoja ni kupata ushindi pointi 3.
Ndio.
Kwa sababu ukienda hata kwenye Manchester, ukienda dadi wapi unakuta wanafunga goli moja, lakini hoja inakuwa pointi 3. Kwa hoja sio goli nyingi. Hoja ni point. Na mpaka sasa hivi ukiangalia Yanga wameshacheza wana mechi kama wana Simba wako juu, lakini wenyewe wana Yanga ni juu, lakini pointi ngapi?
Yanga na mechi mbili.
Ana pointi 9. Kwa hiyo hii inakuonyesha Yanga bado Yanga wako vizuri, mechi 3 wako vizuri.
Mechi tatu.
Wako vizuri.